For years, kwa miaka mingi, miaka mingi sana. Hii neno Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Ninyi wote hapa mnaamini kwamba sisi tumeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu, kwa maana tunafanana na nani? Na hii ndio sura ya nani? It's a lie. Na waongo wote ni motoni. So hata kama mchungaji wako amekufundisha kwa miaka mingi, wewe ni sura ya Mungu na mfano wa Mungu, kwa maana ya sura mfanano, it's a lie. Ni uongo. Mungu ana sura? Mungu ni nini? Mungu ni roho. Mungu sio nafsi. Mungu ni roho. Roho inaonekana? Roho haionekani. Ili roho ionekane inabidi ivae nini? Mwili. Tena sio ivae mwili, ivae nafsi. Alafu iwe ndani ya mwili. Yaani ili roho ionekane, uone mtu ana roho nzuri, mtu ana roho mbaya. Ni roho ivae. Yaani mlikuwa natamani mngekuwa mnaona. Kila nikigeuka hivi kuna mtu anatokea pale, alafu nikimwangalia anaondoka hivi. Lakini hamwezi kuelewa. Anyway, ngoja ni focus hivi. Kwa hiyo kama Mungu ni roho, ili roho ionekane, utajua kama mtu ana roho nzuri na roho mbaya, unajuaje? Matendo, si ndio? Haya, roho inaweza ikatenda bila mwili. Yaani kwa mfano roho ikaja tu kuoshea vyombo pale, pa ikakuoshea vyombo ikakimbia. Mwenyewe hiyo nyumba utakaa. Umeondoka zako nyumbani, unakuja unakuta msosi umepikwa hapo, kimefunikiwa hapo, kipilau safi na umefunga na milango yote. Utakula hicho chakula? So, ili roho hiyo ina uwezo wa kufanya chochote, lazima ivae nafsi, alafu baada ya hapo hiyo roho na nafsi vikae ndani ya nini? Ya mwili. Kwa sababu nafsi na roho vikiwa peke yake bado haviwezi kufanya kitu kinachoonekana kwa macho haya. Miujiza inaonekana kwa sababu aliyeifanya miujiza ni roho wa Mungu. Na ndio maana mtu anakuja amevimba, unamwambia katika jina la Yesu pokea uponyaji. Uvimbe unapotea, lakini ukiulizwa nini kimetokea huwezi kuelezea, ila tu uvimbe umefanyaje? Kwa nini? Kwa sababu roho ndio imefanya. Ila daktari akikupa Panadol unaweza kusimulia, mimi nilikuwa na hali mbaya, daktari akanichoma sindano na akanipa Panadol. Unaelezea kwa sababu aliyekutendea ni nani? Ni mwanadamu. Sasa Biblia inavyosema na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu wakatawale, haikumaanisha mfanano, no. Hapa wenye akili kubwa ndio watakaoelewa pekee. Neno na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu haimaanishi sura ya muonekano, ila inamaanisha tutengeneze kitu ambacho kitakuwa ni cha kwetu tu. Dunia nzima hata ipambaneje haiwezi kutengeneza cha kufanania na cha kwetu tulichokitengeneza. Umeelewa? Na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Wewe hapo ulipo una mwili, una hipsi, una makalio. Mungu ana makalio. Mungu ana hipsi. Naambieni Mungu ni mweupe na mweusi hapo hapo. Sasa Mungu atakuwa na sura gani? Yaani mdao ni mrefu, mdao ni mfupi. Mdao kuna mwingine amezaliwa ana tobo la kwenye kichwa, mwingine ana mgongo wazi. Ndio Mungu huyo anayeambiwa umeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu, kwa maana ya mfanano. Umedanganywa. Ukisikia neno tufanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu, anachomaanisha Mungu alikaa na viumbe vya rohoni ambavyo tunaamini ni Yesu pamoja na nani? Na Roho Mtakatifu, pengine na malaika, kwa sababu hatuoni uumbaji wa malaika, hatuoni. So nawaambia jamani, na tufanye kitu kwa sura na kwa mfano wetu, kwa maana kwamba tufanyeni kitu ambacho dunia nzima hata wakipambana vipi wataishia tu kusema hiki cha aina hii tumeshindwa. Sio kama umeelewa, sio kama bado. So wewe kujidharau ni kosa kubwa, kwa sababu hata huyo ambaye ameumbwa na huyo aliyekuumba na wewe bado hafanani sawa sawa na wewe. Mapacha si wanafanana? Mapacha, si ndio? Lakini hawana hatima moja, wala sio kwamba eti mapacha moja akienda mbinguni na ataenda mbinguni. No. So maana yake ni kwamba hii nimesema kwenye akili tu. Kwa hiyo kama uelewi jiambie tu kumbe sina akili. Yaani kama tu uelewi usibishane na mtu. Jiambie tu mwenyewe mimi sijaelewa, sina akili. Kwa mfano, hii ni nini? Ni keyboard, si ndio? Hii keyboard imetengenezwa na kampuni ya Dell. Kampuni gani? Ya Dell. Dell ndio kampuni inatengeneza hiki kitu. Sasa Dell waseme hivi, sisi kama Dell tukae tuunde kitu ambacho kitakuwa ni cha aina yetu sisi peke yetu. Kikienda duniani popote utakapokiona waseme hiki kinatoka kwa nani? Kwa Dell. So hata kama Acer, kampuni ya Acer au kampuni ya Toshiba ikitengeneza cha kwake, Lazima kitakuwa tofauti na cha nani? Na cha Dell. Kwa sababu hawa wametengeneza cha aina yao. Kama Dell wametengeneza hiki na wakasema hiki ni cha aina yetu sisi, kitabaki cha kututangaza sisi. So popote kitakapoonekana kinamtangaza nani? Dell. Nadhani hapo umeelewa. Kama una akili mpaka hapo, jipige tu kofi dogo jepesi, jiambie acha ujinga. Jepesi tu. Ukiona mtu anajipiga muongezee, mwambie kumbe huna akili. So na tufanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Imagine Mungu anasema tutengeneze kitu ambacho, kumbuka Mungu hakutengeneza watu, amesema na tufanye mtu. So sio akasema hivi mimi na wewe tunafanana. Wewe Mungu amesema na tufanye sio watu. So aina yangu mimi Dennis, aina ya huyu binti Novesta Devota, dunia nzima neno utakapoenda, dunia nzima nenda utakapoenda, hutamkuta mwenye material ya kumfanania na yeye kila kitu. Hata kama na ndugu zake wanaofanana sura na muonekano na urefu, bado dunia nzima yuko tofauti na mwingine yeyote. Jina lako? Neema. Neema hapa wewe. Neema hapa hata ufanyaje, mwisho wa siku jinsi alivyo yeye, material aliyomtengeneza yeye yanabaki kuwa unique mpaka siku anaondoka wapi? Duniani. Alafu sasa huyu mtu ambaye ameumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu, ndani yake amepewa uwezo wa tofauti kulingana na material aliyomtengeneza yeye. So mara zote unapoona wengine ni bora kuliko wewe, maana yake unamtukana nani? Mungu, kwamba mimi umenipunja, hukuniumba sawa na ulivyomuumba fulani. Kuna mdada hana shape, maskini, yuko flat shwa, anampiga jicho mwenzake, ana mlima huko Sekenke, mlima Kitonga huko. Yeye anamuona Mungu amekosea, anaanza kwenda kujiongezea, si ndio? Kama haitoshi anavaa vitu vinaitwa magodoro. Can you imagine that? Dada anatembea hivi, unasema dada ana shape, ana magodoro. So unamwona mwanamke, maana yake ni kwamba amejitazama yeye akaona sitoshei, sifanani na yule, so yule ni bora kuliko mimi. So akaanza kulalamika. Alivyolalamika, kuna mtu akasikia wanawake wanalalamika wasio na aina hii ya uumbaji. Watu wakaingia wakatengeneza magodoro, ta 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 ta, yakatengenezwa nguo, ikifungwa hapa, mashallah, mtu si ndio huyu hapa, mwanamke si ndio huyu hapa. Umuoe sasa awe mkeo. Unashangaa, bibi tulale tuzime taa, tulale tuzime. Bibi kwa nini jamani tuzime taa? Akitoa hivi flat sure. Asijue ya kwamba na uflati wake hafanani na yoyote, sio Tanzania, dunia nzima. Naomba nikwambie kitu. Kuna material ambayo ametutengeneza sisi, material ambayo ametutengeneza sisi. Kila mmoja akijua material yake anakuwa tofauti kwenye dunia yake. Unadhani Mwamposa ndio anaomba peke yake kuliko watumishi wengine? Never. Unadhani Pastor ndio anaomba kuliko vijana wote Tanzania? Never. Kwa nini ni mkubwa kwenye eneo lake? Amejua ni material gani amemtengeneza na yanamtaka akatoe service gani kwenye dunia yake, ndio anatoa hiyo. Simu gani ina brandi kubwa Tanzania duniani kote? Samsung. Hey, Samsung ndo simu kubwa duniani hizi. Ndo brandi kubwa duniani. Simaanishi hii ya kwangu, namaanisha kampuni, sio hii kampuni Samsung. Sasa Samsung amekaa na kamati yake akaiambia tutengeneze kifaa ambacho dunia nzima wakijaribu kutengeneza vifaa vya aina hii, simu za aina hii, cha kwetu kama Samsung kibaki kuwa bora kwenye soko la dunia. So wamba wakakaa wakaseti mambo yao, wakatengeneza Samsung. iPhone wanakuja wanatengeneza, wanaleta. iPhone ni simu za kitajiri, lakini sio kwamba ni kubwa kuliko zote. Ni simu tu ya kitajiri. Na ina ulinzi mkubwa, lakini bado kwenye soko la dunia simu bora na pendwa ulimwenguni kote Samsung. Kwa maana hiyo sasa, wewe jinsi ulivyo, unavyojiona sio sura na mfano wa Mungu kwa maana ya mtazamo, muonekano, hapana. Maana yake ni kwamba yule na tumfanye mtu ndio wewe, na tumfanye mtu ndio huyu, na tumfanye mtu ndio huyu. So kila mtu ametengenezwa na material tofauti, ambayo hayo ndio ambayo dunia hata ihangaikeje haiwezi kuyatengeneza. Miguu wanaweza katengeneza roboti. Moyo wanaweza wakaweka mashine, si ndio? Pumzi wanaweza kaweka air breezer zile za kupumulia.
Pua wanaweza katengeneza. Hata hivi unajua gari na miguu, gari na kiuno pale ilipo. Gari, kila kitu. Gari na moyo. Gari na tumbo. Si ndio? Gari ina kila kitu unachotaka ambacho una, gari na mikono. Gari unaona gari na mikono. Sasa mikono ya gari ni nini? Unajua mikono ya gari ni nini? Shuka hapo sio mikono. Shuka hapo ni hizi hapa. Kumbe unaelewa. Yale madudu yaliyopanda juu yaliyoshikilia yale ndio mikono ile. Gari na tumbo, tumbo ni nini? Tenki ndio tumbo. Propeller ni kitu kingine. Propeller ni kama tu pumzi ya uhai ile kwamba ili sasa isogee lazima izunguke. Nasema gari yenye propeller. Lakini kila kitu ambacho kipo kwenye gari na wewe unacho, ila tu kile kina jina lake na wewe kuna jina lako. So material ambayo wewe unayo ni unique. Alafu unajidharau. Unapambana kuwa kama Dennis. Unaweza kupoteza muda wako. Pambana kwa wewe bora kwenye eneo lako. Amen. Amen. Kama kuna vita kubwa ambayo unatakiwa kupambana nayo usiku na mchana, ni kupambana na hali ya kujidharau. Kuna watu wana hali ya kujidharau. Kila unayemuona ni mkubwa kwenye dunia yake, alikuwa kama wewe kina kipindi, alikuwa tu mdogo. Ila nini kimtofautisha? Mtazamo, utayari, gharama. Haleluya. Imagine kuna mtu akiwa na miaka 14 ni mtumishi mkubwa. Miaka 14 ni mtumishi mkubwa. Anajulikana kwenye kijiji chake pale. Alafu kuna Yesu mwenyewe unayemjua wewe, amekuwa maarufu ndani ya miaka hii mitatu tu, kuanzia 30 mpaka 31 ndio maarufu duniani kote wanamjua.